Maana ule mzunguko, ile damu ambazo, lakini na vile vile kuna hormones na wao kazi yao ni kuweza kusafirisha baadhi ya vitu katika mwili na kufanya kuwa active, kwa imara zaidi.
Mtazamaji, kama uliomsikia mwalimu ambaye kwamba yuko hapa kwa katika kuhakikisha kwamba kipindi kinakwenda vizuri namna ilivyokuwa. Kwa hiyo katika mwili wa mwanadamu kuna wizara tu difaa, kuna wizara ya ulinzi, kuna wadudu ambao kazi yao wanapambana, wale ni askari maalumu. Sasa ikiwa katika mwili wa mwanadamu kuna vitu vyote, kuna maji yapo katika mwili wa mwanadamu, kuna mifenesi imo katika mwili wa mwanadamu, ndio michungwa imo kwenye mwili wa mwanadamu. Michungwa iko wapi? Katika mwanadamu kuna manyasi, kuna michungwa, kuna mifenesi, kuna kila kitu. Hizo nywele mnazoziona nywele zenu hizo ndio mifenesi hiyo. Jamani, Mwenyezi Mungu akajalia katika alamul ulwi, tutoke hapa ardhini twende katika ulimwengu wa juu. Nimetaja vitu kidogo, lakini twende katika alamul ulwi, ulimwengu wa juu. Allah amejalia kule kuna mbingu saba, kuna mbingu saba. Akajalia Mwenyezi Mungu katika mwili wa wanadamu kuna viungo saba maalumu. Lakini huko mbingu saba Allah akajalia kuna nyota 12 ambazo Allah ameziapia kwenye Qur'ani, wasamai dhatil buruj, na hapa kwa mbingu yenye buruji 12, nyota 12 kubwa. Kuna nyota huko juu, hii dunia kama mara 4 mara 5 hivi na zaidi. Nyota hii, nyota kubwa 12, nyota hizo ziko katika mwili wa mwanadamu. Ziko wapi? Inna Allaha khalaqa al-insana, hakika Mwenyezi Mungu ameumba mwanadamu, wajaala lahu ithna ashara thuquban, akajalia katika mwili wa mwanadamu kuna tundu 12 kubwa, ndio buruji 12. Kuna mwanadamu ana tundu 12 maftuha zilizo wazi, sawa. Ainani, macho mawili, wal anfani, pua mbili, wal udhnani, na masikio mawili, wal anfu na walfamu, na mdomo, sawa. Wathadiaini, matiti mawili, na zile barabara mbili, nyingine ya akiba, nyingine ya Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Takbir, takbir. Mwanadamu ana tundu 12 sawa sawa na buruji 12. Mnasemaje? Utukufu huo ni mnaweza mkaulipa? Utukufu mnaweza mkaulipa huo? Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia malipo ya vyote hivyo ni zile swala tano ambazo unatakiwa wewe ukaswali pale. Pale utakuwa umelipa kodi kwa kusema Allahu Akbar, umelipia kodi ya umeme, umelipia maji ambayo nimeyataja hapa hivi punde, umelipia hiyo kodi ya misitu ambayo unayo, umelipia wizara zote zilizokuwa nazo kwa zile raka swala tano ambazo tumezitaja hapa. Kwa hiyo kama wewe huswali, wewe huna shukurani. Kama huswali huna shukurani. Na mara kwa nilisema mtu asiyeswali ni nani? Jamani, nyinyi hamna shukurani. Hivi mimi nikiamua wewe nikuite nikakwambia bwana, nimekutunuku nikupe hii simu free of charge, nikupe bure, unasemaje? Unatakiwa ufanye nini baada ya mimi kukupa simu ya bure? Ni nani Barua hapa kwa Mungu kwamba aumbwe yeye ni mtu? Ni nani aliyepiga simu kwa Mwenyezi Mungu kwamba yeye aumbwe ni mume? Ni nani aliyeandika message kwa Mwenyezi Mungu kwamba aumbwe msichana? Na kila mmoja vile alivyo, jina lake na sura yake, utadhani amepeleka maombi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aumbwe kwa mtindo ule. Mnasemaje? Allah Akbar. Takbir. Takbir. Na ukimwita mtu Fadhili, akija utadhani aliandika barua kwa uhodari mkubwa kwamba Allah, naomba niwe mwanaume, nikae maji ya kunde kidogo au maji ya maharage, halafu meno yangu yawe meusi kidogo, kama mtu anayevuta sigara lakini havuti. Huo ni ufundi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo, Allah alipokuwa amemtengeneza mwanadamu akaona ndiye akatoa aya inahusu watu wote, si waumini. Ya ayyuhal insanu ma gharraka birabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka faadalaka fi ayi suratin ma shaa rakkabak. Takbir. Akasema, ewe mwanadamu, ma gharraka birabbikal karim, wewe ni jambo gani lililokudanganya mpaka ukamuacha Mola wako huyu mtukufu? Mola gani huyo? Huyu aliyefanya haya, alladhi khalaqaka, ambaye amekuumba, moja, fasawaka, akakuweka sawa sawa, mbili, faadalak, faadalak au faadalak, akakulingamanisha kila kitu akakiweka mahali pake. Wewe leo wewe unathamini watu wengine kuliko huyo? Nani aliyekuroga wewe mpaka ukawa Mwenyezi Mungu humtambui? Unasemaje ile faadalaka akakulingamanisha? Unasemaje kama Mungu angeamua jicho moja liko hapa halafu jingine liko hapa mbele na mkono mmoja uko tumboni mwingine uko huku? Unasemaje kama Mungu angeamua kufanya hivyo? Kwa hiyo kwa ufundi mkubwa Allah akakutengeneza. Sasa kutokana na hilo nasema tutumieni fursa hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa, kwanza kwa kujaliwa kwamba ni mwanadamu, akakujalia na hiyo sampuli aliyokuumba. Kama ni mwanamke alhamdulillah, kama ni mwanaume alhamdulillah, akakuchagua wewe kuwa ni mwanadamu. Mwanadamu ambaye kama tulivyozungumza kwamba ndio president, ndio rais kwa kutawala. Kila mmoja hapa ni ajue kwamba ni rais, kila mmoja tukimuondoa Samia Suluhu Hassan kwa nafasi yake ni rais wa wote, lakini wewe kama mwanadamu kwa nafasi aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe pia ni rais. Kwa kitendo hicho halafu ukawa wewe huswali, ni nani? Eh? Tumepatana leo, huo ndio wimbo wa taifa. Yaani mjini mkitoka hapo mjue kwa mtu asiyeswali ni nani? Ndio hivyo, hata inaomba hivi sindano tu lazima si ndio inaoponya bwana. Sawa. Ile si watu wanaichukia, lakini ndio bora. Sawa. Kwa hiyo naogopa sisi tumeweza tunajua kufundisha tu bila kutazama saa. Sasa na hapa kuna mambo ya saa. Kwa hiyo lazima tuende na wakati. Kutokana na hilo basi, na imani ujumbe umefika, na imani kwamba kila mmoja atafanyia kazi ambayo kwamba tumezungumza. Lakini jama, narudia tena, muda wangu umeshakwisha. Narudia kwamba tutumie nafasi tuliyokuwa nayo. Anatuambia msemaji mmoja, idha kunta fi shay'in fakun fihi. Idha kunta fi shay'in, ukiwa kwenye jambo fulani basi kuwa kwenye hilo.
Sasa hivi sisi tuko kwenye jambo maalumu ambalo ni jambo la kusoma, tujue hilo. Msemaji mmoja anasema, man rakiba farasaini shaqqa dubura. Sijui kama huko msemo upo, nikifasiri mtajua. Mwenye kupanda farasi wawili anapasuka msamba. Yaani tujalie kwamba mtu kuna farasi wawili, eh? Sasa hivi tuache mambo ya farasi, tuchukue mtu bodaboda mbili kazikodisha, nataka zipande kwa wakati mmoja. Alafu bodaboda hii akaweka mguu huku na hii bodaboda nyingine akaweka mguu huku. Halafu kama zitaenda pamoja sasa iwe hii inataka iende huku na hii iende huku. Moja, mbili, tatu, nasemaje? Kwa hiyo nyinyi kuwa kwenye jambo la kusoma ukashughulika na jambo ambalo sio la kusoma, wewe utapaka msamba, hufiki mwisho. Sawa?